We need a decision.
Ready.
Kama unazipenda filamu ambazo DJ Maki amezitafsiri na anaanza kwa kusema wanakuja wanaume,
Hey! Baba we. Woo!
basi jua hiyo filamu itakuwa poa sana. Yaani ni filamu ya moto tata. Sikia sasa, nimezitizama filamu nyingi sana, nikatizama filamu ambayo amecheza mwamba anayefahamika kama Barkhad Abdi. Huu jamaa ni Msomalia, lakini pia ni actor wa Kimarekani ama ni mwigizaji wa huko nchini Marekani. Baada ya kuzitizama filamu zake nyingi sana na kuzipenda, ikabidi niende kufuatilia kiundani zaidi nifahamu huu jamaa ameigiza filamu gani na filamu gani. Ndipo nikafahamu kwamba mwamba Barkhad Abdi amezaliwa April 10 ya mwaka 1985 na hadi sasa ana umri wa miaka 38. Sasa huu jamaa bana, kuna baadhi ya filamu ambazo ameshawahi kuzicheza na zilifanya vizuri sana na zikamtambulisha kiuzuri zaidi. Kuna filamu ambayo alicheza mwaka 2017 inaitwa Good Time. Filamu nyingine akaicheza 2015 inaitwa Eye in the Sky. Eye in the Sky ni filamu ambayo wameicheza katika teknolojia kubwa sana, japokuwa ilikuwa ni mwaka 2015, hadi kufikia leo ni miaka mingi sana imepita. Wenzetu wazungu wametupita mbali sana kwenye teknolojia bana. Hii filamu iliigizwa rasmi na kutolewa mwaka 2015 inayofahamika kama Eye in the Sky. Kwanza jamaa ambaye anafahamika kama Barkhad Abdi yupo pia katika hii filamu. Kitu ambacho nimekipenda zaidi, hawa jamaa katika hii filamu walichokuwa wanakifanya wenyewe, wanapeleleza katika moja kati ya nyumba ambayo walikuwa wanahisi kwenye hiyo nyumba kuna magaidi wanaishi, lakini pia kuna mabomu yametegwa katika hiyo nyumba. Kwa hiyo lengo lao kubwa ni kupeleleza. Sasa njia za upelelezi walizokuwa wanazifanya, hey, my dear brother, my dear sister, utapenda. Hawa jamaa bana ndo walituonesha kwamba teknolojia ambayo wanaitumia wao ni kubwa sana. Kwanza walikuwa wanatumia ndege kama droni, wanarusha juu droni ambayo ina muonekano wa ndege ili kwenda kupeleleza katika hiyo nyumba. Isitoshe wanarusha droni ambayo ina umbile la kama nzi hivi ama nzige, anaenda anaingia hadi ndani na anapeleleza. Kwa hiyo katika hii filamu, kama unapenda filamu za upelelezi, basi hii hapa ni noma zaidi. Sasa kitu ambacho kilinifanya niipende zaidi ni kwamba mtu ambaye alikuwa anahusika na kurusha droni alikuwa yupo katika nchi ya Marekani, na mtu aliyekuwa anahusika kufanya maamuzi, yani decision maker, alikuwa yupo British. Yani wakikubaliana kwamba tunafanya kitu fulani, yeye akiidhinisha, ina maana ndo maamuzi yatafanyika. Na kiongozi mkuu wa kijeshi ama amri jeshi, yeye alikuwa katika nchi ya Kenya. Na kitu ambacho nilikipenda zaidi ni kwamba walikuwa wanawasiliana na kila kitu kilikuwa kinaenda poa, japokuwa kila mtu alikuwa yupo katika nchi yake. Mtu ambaye anarusha drone alikuwa Amerika, mtu ambaye anafanya maamuzi alikuwa British, na kiongozi mkuu wa ardhini, kiongozi naweza nikasema amri jeshi, alikuwa katika nchi ya Kenya. Sasa lengo kubwa ilikuwa ni kufanya upelelezi, na wakafanya upelelezi kweli, na hatimaye baadaye wakaja kufahamu kwamba katika ile nyumba kweli kuna viongozi ambao ni magaidi, lakini pia kuna mabomu yapo ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo lengo lao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaiteketeza ile nyumba na watu waliomo mle ndani, na tageti kubwa ni wamuue ama wamteketeze kiongozi ambaye anaendesha uhalifu ama anaendesha genge la watu ambao wapo tayari kujitoa mwanga. Kwa hiyo jeshi la Marekani na viongozi wake wote katika hii filamu wanacheza mchakato mzima wa kutaka kufanikisha kwamba yule kiongozi ambaye ni kiongozi mkuu wanamteketeza na jengo lile wanaliteketeza. Sasa katika harakati za kutaka kuteketeza lile jengo, anatokea mtoto mdogo ambaye anakuwa yupo around karibu sana na lile jengo. Mtoto huyu anauza mikate. Sasa wanafanyaje? Walilipua lile jengo na yule mtoto yupo jirani sana. Ina maana wakilipua lile jengo na mtoto ambaye yupo jirani ataathirika. Kwa hiyo viongozi wanaanza kupasuka kichwa kwamba tufanye nini, tulipue muda gani ili yule mtoto ambaye yupo jirani na lile jengo asiathirike. Sasa hapa ndipo pasua kichwa inapoanza. Kiongozi ambaye anafanya maamuzi aliyopo British na kiongozi ambaye yupo nchini Kenya wanaanza kupasuana vichwa. Huyu anasema lilipuliwe, huyu anasema hapana, lisilipuliwe. Of course, kama ukifuatilia hii filamu inayofahamika kama Eye in the Sky, ni moja kati ya filamu poa sana ambazo mimi nimezitizama mwaka 2017 na hadi leo nazidi kuzipenda. Mimi nadhani kama unamfahamu huyu jamaa Barkhad Abdi, ni lazima filamu zake ukisikia ni nzuri Utazitafuta tu. Sasa watu ambao hawamfahamu Barkhad Abdi, amecheza pia katika filamu ambayo inafahamika kama Captain Philip. Hii Captain Philip, huu jamaa amecheza kama ni haramia ambaye anajifanya kama ni fisherman ama anajifanya ni mtu ambaye anavua samaki. Filamu inaanza, jamaa wanafanya mipango ya kutaka kwenda kuteka meli ili wajipatie mapesa na kila kitu. Yaani wamecheza kama maharamia ama pirates wale wa baharini. Kwa hiyo wanaenda kuiteka moja kati ya meli ambayo ni meli ya captain ambaye anaheshimika sana katika nchi ya Marekani, anafahamika kama Philip ama Captain Philip. Sasa taarifa zinatumwa Marekani kwamba bana katika moja kati ya meli ambayo Captain Philip yupo nayo imetekwa na maharamia, fanyeni mchakato mje kutuokoa. Jamaa wanakuwa serious sana, wanaenda kuivamia meli. Kuna wafanyakazi wengine wanajificha, wanaenda kuwatafuta kwa lengo la kuwakamata wawe kama mateka. Sasa inakuwa ni vita mwanzo mwisho hadi pale ambapo serikali ya Marekani inakuja kufanikisha kuwaokoa. Sasa mimi nakutuma, nenda kaitafute filamu ambayo inafahamika kama Captain Philip, imetoka mwaka 2013. Hii ni bonge moja la filamu. Sasa leo nakupa filamu mbili tu, katafute filamu ya Captain Philip, lakini pia katafute filamu ya Eye in the Sky ambazo amezicheza huyu mwamba Barkhad Abdi. Ni moja kati ya filamu ambazo ukizitizama utazipenda sana na utasema Bongo Star Media, you made my day, umenipa filamu ambayo nimeipenda na nitazidi kuzipenda sana. Kama we ni mgeni, tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu inayofahamika kama Bongo Star Media ili kuzipata movie kali zote ambazo tutakuwa tunazitizama na kuzireview kwa ufupi tu, kujua kwamba katika hiyo movie kuna nini zaidi ndani yake. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. My man Barkhad Abdi ni mmoja kati ya actor wa Kisomalia aliyezaliwa huko Somalia, Mogadishu, ambaye moto wake aise, Wanyakyusa wanasemaga tata une ngavagila, yani hapana bana, mimi siwezi.
Minute, I will kill someone. 1 minute. Another minute, I kill somebody.